Wahudumu wa bodaboda kijijini Ilara A, wadi ya Lugulu, eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia, wamejitokeza kumsaidia jamaa mmoja mwenye matatizo ya akili ambaye miguu yake imevamiwa na wadudu wanaodaiwa kuwa si funza kutokana na kile kinachoaminika kuwa uozo wa miguu, miguu hiyo ikivimba kiasi cha kumzuia kutembea. Jeremy Omondi ameandaa taarifa hii.
Haya ndiyo makazi ya mzee Joseph Owade na mwanawe kwa jina Okelo. Kitanda hiki bila godoro ndiyo malazi yake, huku mwanawe akitumia sakafu kama mahali pake pa kulala. Maisha wanayoishi wawili hawa ni ya bahati nasibu, hali yao ya afya ikiwa imezorota.
Yeye ni mgonjwa sana, hata mimi mwenyewe hakuna chakula, eh? Hakuna kitu ya kulala, eh? Mimi kuanga chini tu, bibi yangu anakufa, mimi iko peke yangu na mtoto yangu. Mtoto yangu yeye ni mgonjwa. Sasa tafanya namna gani? Kuombaomba ni mbaya, unaomba nani nampa wewe?
Kutokana na mazingira machafu wanayoishi wawili hawa, Okelo amevamiwa na wadudu miguuni, wadudu hao sasa wakisababisha miguu yake kuvimba. Kwa mujibu wa familia ya wawili hawa, juhudi za kutafuta matibabu ya mzee Owade na mwanawe hazijafua dafu, kwa sasa wakiwa wamegharamika pakubwa.
Hii magonjwa ilianza mwaka wa 2000 kwa hii mtoto yetu huyu. Nilikuwa najaribu hii magonjwa inaenda tena inarudi. Tunamtibu anapona tu vizuri, tena anamaliza kama mwaka moja tena hiyo magonjwa inamrudia. Sasa tunamtibu inamrudia tena. Tunatibu anapona tena, tunakaa kidogo tena inarudi. Sasa sijui ni magonjwa gani.
Ni hali hii ambayo imewalazimu wahudumu wa bodaboda kijijini humu kujaribu kumfaa Okelo, ambaye wanasema kwa hali ya kawaida yeye huzuru kila mara kituo chao wanakotoa huduma hizo.
Siku mbili ambazo zimepita, siku tatu ambazo zimepita, hatukumuona huyo kijana pale stage. Tukaanza kujiuliza kwani ni lipi limetokea, ni nini imempata? So tukasemezana kwamba ukiona kwamba hajaonekana amekwama. Kweli jana tulikuja hapa, na wakati tulipofika hapa, yale ambayo tuliona ni maajabu makubwa. Kijana mguu umefura na umeoza. So tulichukua jukumu la kutafuta daktari.
Mzee wa kijiji cha Ilara A, Bi Consolata Anyango, na mwenzake wa kijiji jirani cha Esibembe Patrick Ohoba wanasema maisha ya mzee huyu na mwanawe yamekuwa ya kutamausha, huku wakitoa wito wa kuwepo ushirikiano wa kuwasaidia wawili hawa.
Wasaidie hii familia ili tupate huyu mtoto apate uponaji, kuliko tukimwacha hivi apate kukufa. Unapata watu wanachanga masanduku, magari, na hiyo hali sio mzuri. Inabidi tusaidie mtu akiwa hai, ndio tutakuwa tukiendelea vizuri.
Mimi nashukuru bodaboda Sebembe na waendelee kwa moyo huo, kwa sababu ili kijana apate chai na bodaboda, ili hata ukiona ile kichwa vile kunyola at least haiko smart hiyo, na bodaboda huwa wanajitokeza, wanakuja, wanamchukua, wanapata kikombe cha chai hapo stage. Saa zingine wanaenda wanamuogesha, wanakisha at least pia wamenyoa nywele.
Licha ya wahudumu wa bodaboda kujitolea kutoa msaada wa ujenzi wa nyumba ya Okelo, wamewarai wa hisani zaidi kujitokeza kupiga jeki familia hii katika kutafuta matibabu ya wawili hawa. Nikiwa kijijini Ilara A, wadi ya Lugulu katika eneo bunge la Butula hapa Busia, naitwa Jeremy Omondi.